Ndugu watizamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Viva Africa, karibuni katika sehemu yetu ya 4 ya simulizi yetu nzuri ya safari yangu ya kuzimu. Uchawi upo ndugu yangu, tena umejaa sana katika nyumba za ibada. Kwa kile nilichokuwa nikikiona kwa mchungaji yule, kiliyafanya macho yangu kuona kwamba hakukuwa na mtu wa kumwamini. Niliyoyaona yalitosha sana, na hivyo kumwambia Yusnat kwamba alitakiwa kunitoa mahali pale na kunipeleka kule tulipotoka ili niweze kuwaona watu wengine. Hilo lilikuwa tatizo. Akanambia nifumbe macho yangu, nikafanya hivyo. Naam, nilipofumbua tayari tulikuwa tumefika kwenye kundi lile la watu waliokuwa wamepiga magoti, akiwemo mchungaji yule aliyependa kujiita mtume. Kulikuwa na mtu mwingine ambaye nilimfahamu sana. Alikuwa mwanasiasa mkubwa ambaye alipendwa na watu wengi. Nilimwangalia, sikuamini kama na yeye alikuwa mahali pale. Uso wangu ulionyesha kutokukubaliana na kile nilichokuwa nikikiona. Hivyo nikamuuliza Yusnat kama yule niliyekuwa nikimwona ndiye yule niliyekuwa nikimfahamu. Macho yangu yalikuwa yakinidanganya. Akanambia ndiye mwenyewe. Huyu alikuwa ni mwanasiasa mmoja maarufu sana nchini. Naam, aliyejulikana kwa jina la Abuzaeli John. Alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakitikisa sana Tanzania kutokana na umahiri wake katika kuteka akili za watu. Mara anaposimama jukwani na kuanza kuzungumza, huyu naye alikuwa kule kuzimu, kumbe akimwabudu shetani. Ni kitu ambacho kilinishangaza sana. Yusnat alijua jinsi nilivyochanganyikiwa, na baada ya kumuona mtu huyo mahali pale, alitakiwa kukifanya ni kunionyesha maisha ya mtu huyu zaidi. Nataka nikuonyeshe maisha ya mtu huyu zaidi, aliniambia Yusnat. Sawa, hakuna tatizo. Kama kawaida, akaniambia nifumbe macho yangu. Nilipofumbua baada ya sekunde kadhaa, tulitokea katika ule mlima wa kutisha, ambapo mbele yetu kulikuwa na televisheni kubwa. Ikawashwa na kuanza kumuona Abuzaeli akiwa ofisini kwake. Unataka kuona nini? Aliniuliza Yusnat. Nikamjibu nione jinsi anavyofanya kazi zake za kishirikina. Hakuna tatizo, subiri. Yusnat aliyafumba macho yake. Sikujua alikuwa akifanya nini, kwani alikaa kimya kwa muda fulani kisha kuyafumbua macho yake. Nilipoyapeleka macho yangu katika televisheni ile, nikaona Abuzaeli akiwa sehemu moja iliyokuwa na msitu mnene sana. Hapo hapo Yusnat akanichukua na kuwa kule alipokuwa mwanasiasa yule. Yaani kila kitu alichokuwa kikifanya ni kama nilikuwa pembeni yake. Nilimuona akitembea huku akionekana kuwa na mawazo mno. Alionekana kutokuwa na furaha hata mara moja. Alikuwa akitembea kwa mwendo wa taratibu sana. Alipokuwa akielekea sikuwa nikipafahamu. Alizidi kupiga hatua mpaka katika kijumba fulani kidogo kilikuwa kimetengenezwa kwa udongo, na nje ya nyumba ile kulikuwa na fimbo kubwa iliyokuwa imesimikwa. Alichokifanya Abuzaeli ni kugeuka nyuma, akavua suruali yake na kuyaacha makalio yake nje, kisha kuingia ndani ya nyumba ile kinyume nyume. Mpaka hapo nikapata jibu kwamba pale alipokuwa akiingia ni kulikuwa kwa mganga. Hivyo na mimi nikaingia huku nikitaka kujua alikwenda kufanya nini. Kilio chake kikubwa kwa mganga yule ilikuwa ni kupata ubunge. Aliongea huku akilalamika kwamba hakuwa akipendwa na watu jimboni kwake. Wengi walimchukia na kumwahidi kwamba iwe isiwe asingeweza kurudi bungeni. Yaani kipindi kile cha kukaribia na uchaguzi ndio ingekuwa wakati wake wa mwisho kuingia bungeni. Alionekana kuhitaji sana msaada, kwani hata uongeaji wake ulionyesha hilo. Mganga yule alibaki akimwangalia tu. Kwa mtizamo alioutizama kipindi kile, alionyesha kumwonea huruma mno. Ninataka ulete mkono wa albino, alisema mganga yule, huku akimkazia macho. Unasemaje? Nadhani umenisikia. Ukifanikiwa utapata ubunge, alisema mganga yule. Abuzaeli alionekana kuwa na mawazo mno. Hitaji alilopewa lilionekana kuwa kubwa sana, lakini hakuwa na jinsi. Alitakiwa kufanya kama alivyoambiwa afanye. Alionekana kumwamini sana mganga yule, na hisi ndiye aliyekuwa akimfanyia kazi zake katika kipindi chote alichokuwa akigombania kila mwaka, na ndiyo maana alidumu sana katika ngazi yake ya ubunge. Baada ya kuambiwa hivyo, mganga akamwambia kwamba ainuke na amfuate kule alipotaka kwenda.
Akachukua na kuelekea naye porini. Walitembea huku kila mmoja akiwa kimya. Kwa Buzaeli alionekana kuwa mwingi wa mawazo. Bado kichwani kwake kulikuwa na kufikiria kwa mambo mengi. Walitembea mpaka walipofika katika mti mmoja mkubwa. Katikati ya mti ule kulikuwa na tunguli nne zilizokuwa zimefungwa vitambaa vyekundu, huku kikiwa na kitambaa kikubwa kilichokuwa na rangi nyeusi kilichofanana na kaniki. Subiri tuite nguvu zaidi ili upewe dawa ya kukufanya kutokugundulika, alimwambia mganga yule, na kuanza kuzungumza maneno yasiyoeleweka. Katika kila kitu kilichokuwa kikiendelea, niligundua kwamba watu walikuwa radhi kufanya jambo lolote lile, lakini mwisho wa siku wafanikiwa maishani mwao. Mbunge huyo alionekana kuwa na uchu wa madaraka. Hakutaka kuwa mwananchi wa kawaida. Alichekwa sana jimboni kwake. Watu walisema hafai hata kidogo. Hivyo kuamua kumfuata mganga huyo aliyempa sharti kubwa ambalo kwangu lilionekana kuwa ni kubwa, ila kwake halikuwa kubwa sana. Aliendelea kubaki kimya huku mganga yule akiendelea kuzungumza maneno yasiyoeleweka. Ghafla nikaanza kuona moshi mkubwa na mzito ukifuka kutoka katika kitambaa kile. Nikaogopa sana. Sikujua ni kitu gani kilikuwa kinaendelea mahali pale, kwani kufuka moshi ule kwa kitambaa kile kulizidi kuniogopesha zaidi. Niliendelea kumwangalia mzee yule huku macho yangu wakati mwingine yakiangalia kitambaa kile. Hapo hapo huku moshi ukiendelea kufuka, ghafla nikaona kitu kama sura za watu zikitokea katika kitambaa kile. Mganga yule aliendelea kuzungumza maneno yake yasiyoeleweka. Na baada ya dakika chache sana nikaona kitu kama kisu kikitokea chini ya mti ule mkubwa. Kilikuwa ni kisu cha makali pande zote na kilifungwa na kitambaa cheusi. Chukua hicho kisu, alisema huyo mzee. Unachotakiwa ni kukitumia kukatia viungo vya albino kwa kisu hiki, alimwambia. Oh, pia nitakupa dawa ambayo utawaambia watu wale watakaohusika kuwateka albino wasionekane kirahisi. Yaani wao wanapotea potea machoni mwa watu na kazi yao itafanyika kirahisi. Naam, ni lazima na wewe uwepo, alisema mganga yule. Mzee yule ambaye alikuwa mwanasiasa akapewa maelekezo hayo yote ambayo alitakiwa kuyafanya. Na baada ya kutoka, mara baada ya kutoka mahali pale, nilibaki nikimwangalia. Watu waliomchukulia kuwa mtu mpole, na mara nyingi vyombo vya habari vilikuwa vikimpamba kwamba tangu nchi upate huru hakukuwa na mtu aliyekuwa mpole bungeni kama yeye. Nyuma ya pazia mzee huyo alikuwa mbaya mno. Ilikuwa ni afadhali kumwamini tapeli na kumpa fedha zako akufikishie nyumbani, lakini sikumwamini mzee huyo. Mara baada ya kukabidhiwa kila kitu, akaondoka mahali hapo. Hatukuishia hapo. Yusnat akaanza kunionyesha mambo mengine ya huyo mzee. Tayari alikuwa amewaita vijana wake na kuwapa maagizo kwamba alikuwa akihitajika albino kwa ajili ya kumkata kiungo chochote kwa ajili ya kazi maalum. Hivyo vijana wake wakaondoka kwa ajili ya kufanya kazi. Ikaonyesha upande mwingine kwamba tayari vijana wale walikuwa mtaani. Walikuwa katika mishemishe ya kumvizia mtoto mmoja wa kiume ambaye alikuwa albino kwa ajili ya kufanya kile kitu alichoagizwa. Walikuwa wakijipitisha sana katika nyumba aliyokuwa akiishi albino huyo mtoto. Baada ya dakika kadhaa alipotoka, wakajipaka unga maalum ambao walipewa na yule mzee. Kisha mmoja wao alimfuata mtoto yule akamwambia, "We mtoto, njoo." Alisema jamaa mmoja. "Shikamoo kaka," alisalimia mtoto yule. "Marhaba." "Hujambo?" "Si jambo. Hebu twende huku," alisema mwanaume yule. Ndugu yangu, kila kitu kilichokuwa kikitokea nilikuwa nikikifuatilia kwa macho yangu. Ule unga ambao ulikuwa ameupaka kijana yule na wenzake ulikuwa ni wa mvuto fulani wa kichawi, ambapo hata mtu gani angeambiwa mfuate asingeweza kukataa. Mbali na hivyo, hata nyie watu mliokaa pembeni mlipokuwa mkimwona mtu huyu akiondoka mtoto, wala hata nyinyi mliokuwa pembeni, kama mlingeweza kumwona mtu huyu akiwa anaondoka na mtoto, wala msingeweza kuwa na hofu yoyote ile wala kufuatilia jambo hilo. Walimchukua mtoto yule na kuanza kuondoka naye. Hakukuonekana kuwa na wasiwasi hata kidogo. Uchawi aliokuwa ameufanya ulifanya kuwaona watu wote kuwa ndugu zake.
Kama walivyokuwa watu wengine. Hivyo mtoto yule akaamua kutangulizana na watu wale. Walikwenda mpaka kwenye magari waliokuwa wamekuja nayo na kuondoka naye. Moyoni nilihuzunika sana, lakini Yusnat akaniambia kwamba nisihuzunike, kwani kama ningefanya hivyo basi asingeendelea kunionyesha mambo mengi zaidi. Kabla ya kuona kile kilichotakiwa kikitokea mara albino walipokuwa wakichukuliwa, nilikuwa nawalalamikia sana polisi kwamba ilikuwaje mpaka hao watu wasikamatwe. Siku hiyo ndio niligundua kwamba ushirikina unatumika sana. Waliondoka na yule mtoto mpaka katika mkoa uliokuwa akitokea mzee yule, na huko ndipo alipomwambia kwamba mzigo wako ulikuwa tayari. Hakuna cha zaidi, fanyeni kazi yenu, alisema yule mzee. Lakini na wewe si unatakiwa kuwepo? Ndiyo, alijibu yule mzee. Alisema na kisha kuelekea huko. Ndugu yangu, naweza kukwambia kwamba katika dunia hii tuna watu wenye roho mbaya mno. Madaraka yanatafutwa kwa nguvu sana. Watu wanauawa kinyama kwa sababu ya fedha na vyeo. Ninachokuhadithia hapa si kwamba nimehadithiwa, bali nimekishuhudia kwa macho yangu. Mpaka katika kipindi hicho tayari niliwaona watu wawili, mchungaji na mwanasiasa. Yusnat aliniambia kulikuwa na watu wa aina mbalimbali ambao duniani waliheshimika sana, hivyo sikutakiwa kuwa na haraka, kwani angeniambia mmoja mmoja baada ya mwingine. Baada ya kwenda kule alipokuwepo yule mtoto, wakaanza kumkata mkono, kitu kilichonisisimua sana mwili. Mtoto yule ambaye alifungiwa kitambaa machoni kwa ajili ya kutomwona mzee yule aliyekuwa akijulikana sana, alikuwa akilia, lakini hakukuwa na mtu aliyejali chochote. Walichokuwa wakikitaka ni kukamilisha kazi yao tu. Niliyashuhudia hayo yote kwa macho yangu mawili na wala sikuhadithiwa. Baada ya kukata mkono ule, huku damu zikiendelea kumtoka, huku akilia kwa maumivu makali mno, wakamwacha kwanza apumzike. Kuna chochote kinahitajika? Aliuliza kijana mmoja. Ndiyo, tunahitaji miguu pia. Unajua hawa watu ni mali sana. Nikipata viungo vyote nitaviuza kwa wenzangu wengine, alisema mzee yule. Na hivyo kuanza kukata miguu ya mtoto yule. Kisha nilivyokuwa nikiangalia, mwili ulizidi kunisusimka mno. Hata hivyo ndivyo alivyokuwa amepewa maagizo na mganga yule kwamba viungo vya albino vilikuwa vikihitajika sana mahali pale. Na hivyo kuanza kukata miguu ya mtoto yule. Kisha nilivyokuwa nikiangalia, mwili ulizidi kunisusimka mno. Hata hivyo ndivyo alivyokuwa amepewa maagizo na mganga yule kwamba viungo vya albino vilikuwa vikihitajika sana mahali pale.